Naam, kutoka studio za Undugu TV, hii ni Undugu Matukio na yapo mengi ambayo usiku huu tutakuwa tunakufahamisha. Mie ni Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Tuanze na vidokezo. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa awataka viongozi wa kisiasa kuheshimu Wakenya na kumpa nafasi ya kuwatumikia.
We do whatever we are doing in the political space. It is my prayer that we should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. The President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people.
Wazee wa jamii ya Embu na Tharaka wajitenga na hoja ya kumtimua Gachagua, chama cha UDA kikitangaza kuwa mswada huo upo tayari kuwasilishwa bungeni.
Neno tunasikia hapa kukusanya masaini, kukusanya impeachment kwetu hakuna kwa dictionary yetu sisi watu wa mlima na wale wanapenda amani, hakuna impeachment.
Viongozi wa upinzani waendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza wakisema inawanyanyasa Wakenya.
Want to suggest mambo ya Kenya Kwanza kule kwa bunge, let them wanyoroshane huko. But because they are going to tell us a lot. We want them to tell us a lot more so that the country can be free. This is not the nation that the founders of this country, the forefathers, envisaged.
Na mashirika ya kijamii yaandaa hafla ya kuwasherekea wazee kaunti ya Kisii kuelekea siku ya wazee ulimwenguni.
Professionals have organized to celebrate our elderly today, and that's the reason we were here today to celebrate with our elderly. You know, they face a lot of challenges.
Karibu sana na shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nasi. Kumbuka taarifa hizi pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayasoma kadri muda unavyosonga. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaomba viongozi wanaopanga kumbandua mamlakani kuheshimu uamuzi wa wananchi, akisema kuwa walichaguliwa pamoja na Rais William Ruto kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5. Aidha, Gachagua amewataka pia kusitisha siasa za migawanyiko, huku akiwa na imani kuwa haki itatendeka, haswa wakati huu ambapo changamoto zinazidi kumwandama.
Imesalia siku moja tu na masaa chache kabla ya mswada unaopania kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani kuwasilishwa bungeni, huku wabunge takriban 300 wakitia saini kuunga mkono. Kwenye ziara yake eneo la Mlima Kenya Mashariki katika ibada ya Jumapili, naibu rais akiwarai viongozi wanaopania kumbandua mamlakani kuheshimu uamuzi wa wananchi, kwani yeye na Rais Ruto walipewa muda wa miaka 5 kuwahudumia wananchi.
As we do whatever we are doing in the political space, it is my prayer that we should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people. Let us all agree that the tenets of democracy says that you respect the will of the people because it's sovereign. Si iko namna hiyo, watu waheshimiwe. Ile wananchi wameamua, tuwapatie nafasi kwa sababu wao ndio wenye kuamua, na tusikeuke ile wananchi wenyewe wameamua.
Amebaini kuwa changamoto anazopitia kwa sasa hivi zinatokana na kuzungumzia ukweli, akiweka wazi kuwa kufikia sasa hivi viongozi wengi wanaumwa na ukweli na ambao wataendelea kushinikiza hata siku zijazo.
Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth.
Unakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli, na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saa ingine tukisimama na ukweli wengine hawapendi, lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka.
Aidha, amesema kuwa yuko na imani kuwa haki itatendeka, huku akiwarai viongozi wengine kusitisha siasa za migawanyiko na kutekeleza wajibu waliopewa na wananchi wa utendakazi kwa pamoja.
Please continue praying for our country. Let us pray for our president. Let us pray for the government. Let us pray for our leaders. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya furugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka 2 peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana, na hawakutuchagua tupigane, turumbane, tupanganie, tukuwe na maneno ambayo haifai. That is my prayer.
Hatma ya naibu wa rais haijabainika kufikia sasa hivi, wakati mswada huo utawasilishwa bungeni siku ya Jumanne, huku akipata uungwaji mkono kwa kiasi tu kutoka kwa viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Huku hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua ikitarajiwa kuwasilishwa bungeni wakati wowote kuanzia kesho Jumatatu, wazee wa Njuri Ncheke na Kiama Kia kutoka kaunti za Embu na Tharaka wamejitenga na hoja hiyo, wakisema kuwa iwapo itapitishwa huenda taifa likatumbukia katika mgawanyiko wa kisiasa. Aidha, wazee hao wameendelea kutoa wito wa amani na umoja miongoni mwa wenyeji wa eneo la Mlima Kenya.
Huku muda ukizidi kuyoyoma kabla ya hoja ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwasilishwa bungeni, wazee kutoka kaunti ya Tharaka na Embu wameonekana kubadili msimamo wao kuhusu ni nani anafaa kuwa kiongozi wa eneo lao. Sasa wakiwataka wabunge kutokubali hoja hiyo ya kumbandua naibu rais kupitishwa bungeni. Wazee hawa wa Kiama Kia kutoka kaunti ya Embu na wazee wa Njuri Ncheke kutoka Chuka kaunti ya Tharaka wamesema kuwa iwapo hoja hii ya kumbandua naibu rais itapitishwa bungeni, basi eneo la Mlima Kenya na taifa kwa ujumla litakumbwa na joto kuu la kisiasa.
Ile maneno tunasikia hapa, kukusanya masaini, kukusanya impeachment, kwetu hakuna kwa dictionary yetu sisi watu ya mlima na wale wanapenda amani, hakuna impeachment. Shauri nchi inaweza kusambaratika shauri ya kitu kimoja tu, na kwa hivyo kama ni national office yote ikihusishwa senators, MPs, women rep na hata wa councillors wote, tafadhalini hiyo maneno mufikirie mara ya pili.
Wazee hawa wakisema kuwa wabunge hawana haki ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua iwapo rais hajasema kuwa kuna mzozo baina yake na makamu wake.
Kwa nini inakuwa rahisi watu kusema tumfukuze Gachagua, watu kusema ati itakuwa hii na ile hali, yule mtu ambaye ameappoint Gachagua, His Excellency the President Daktari William Samoei Ruto, na ambaye kama hajatosheka na uongozi wa Gachagua anatakiwa kuwa ameeleza nchi kwamba hatosheki sababu ya fulani na fulani na fulani.
Wazee hawa wakitoa wito kwa umoja wa watu wa eneo la Mlima Kenya wamesema kuwa wao hawaungi mkono hoja ile ya kumbandua naibu rais, kwani matokeo yake yatakuwa mabaya.
Tunataka unity ya watu ya mlima Kikuyu, Embu and Meru asau.
Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amewahimiza wabunge kuacha mazungumzo ya kumbandua naibu rais afisini na kuipa bunge la kitaifa kazi ili kutekeleza kazi yao kulingana na sheria.
I have one thing to say.
Let the process which is conducted by the Parliament of the Republic of Kenya under the Constitution of the Republic of Kenya take its course. Kama hiyo process itafaulu pale bungeni, ikifika hiyo wakati tutajua yale ambayo itafanyika huko mbele.
Haya yanajiri huku chama cha UDA kikitangaza kuwa hoja hiyo iko tayari kuwasilishwa bungeni wiki ijayo.
We'll go with the majority members of the UDA party. If the majority members of the UDA party are in support of the impeachment, then the UDA party itself will also support what the members feel is in the best interest of the party and the country.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na wabunge wa bunge la kitaifa wanapotarajiwa kuwasilisha hoja hiyo ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua afisini kuanzia kesho, duru za kuaminika zimearifu kuwa tayari wabunge 300 wametia saini hoja hiyo. Lakini je, wafahamu mchakato wa kisheria wa kumtimua naibu rais afisini? Tazama.
Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi.
Baada ya mswada uliokuwa unatayarishwa kwa siri kuweka bayana kuwa wabunge zaidi ya 300 wamevalia njuga hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini, sasa imebainika kuwa wabunge hao wanatarajiwa kuwasilisha hoja hiyo katika bunge la kitaifa wiki ijayo.
The impeachment process is being driven by more than 300 members of parliament. We have enough numbers. There's no doubt. And there are very many legal provisions that we are leveraging on. We are alive to a fact that if the deputy president will survive this impeachment, he will be more powerful than ever.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa upinzani wanapinga kwa jino na ukucha hatua ya kumtimua naibu rais, wakisema iwapo kuna njama hiyo, basi wanafaa kutimuliwa pamoja na Rais Ruto, kwani walichaguliwa kupitia tiketi ya pamoja.
Bwana Ruto, wewe ulitoa ahadi kupigania wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma na Western na Kenya yote. Sio mambo ya kuimpeach Gachagua. Gachagua akiwa impeached, ugali utaongezeka hapa Kimilili? Fees itashuka kweli? Wakulima wa Nzoia watapata mashine mpya? Hapo ndio sisi tuambia Bwana Didmus, stay focused on fighting for your people.
Kulingana na kipengee cha 150 ya katiba ya Kenya, naibu wa rais anaweza kuondolewa afisini iwapo atapatikana na hatia ya ukiukaji mkubwa wa sheria, utovu wa nidhamu au ikiwa kuna sababu za kutosha kuwa amefanya uhalifu chini ya sheria za kitaifa na kimataifa. Kifungo cha 145 kinasema kuwa mbunge wa bunge la kitaifa anaweza kuwasilisha hoja ya kumwondoa naibu rais mamlakani iwapo angalau wabunge 117 watatia saini hoja hiyo.
For 7 years, Mr. Speaker.
Mara baada ya hoja hiyo kukubaliwa na wabunge 233, spika wa bunge la kitaifa anafaa kumjulisha spika wa bunge la seneti na kikao cha seneti kuandaliwa ndani ya siku 7. Seneti inaweza kubuni kamati maalum ya wabunge 11 kuchunguza tuhuma hizo au kamati ya maseneta wote inaweza kutwikwa jukumu hilo. Naibu rais ana haki ya kujiwasilisha mwenyewe au kutuma mawakili wake kumtetea mbele ya kamati hiyo. Kamati hiyo inapaswa kuwasilisha ripoti yake kwa seneti katika kipindi cha siku 10 na kutoa nafasi kwa maseneta kujadili na kupigia kura ripoti hiyo. Iwapo angalau maseneta 45 wataunga mkono tuhuma hizo, basi naibu rais ataondolewa mamlakani.
Ambia wakuje kwenu wasikize gra. Wasikize gra.
Na ijapokuwa naibu rais mwenyewe ameonyesha kuwa hatishwi na njama hiyo, kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona iwapo wabunge watawasilisha hoja hiyo bungeni wiki ijayo, ndiposa mchakato mzima wa kumtimua Gachagua uanze rasmi miaka 2 tangu kuchaguliwa kwake.
Mimi tangu nichaguliwe, mnajua kazi nimefanya ya kupigana na pombe haramu.
Victor Kayanda, Undugu TV. Na taarifa hiyo mtazamaji, kuhusiana na mchakato mzima wa jinsi ya kumbandua naibu rais kisheria, ndiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo na kusihi usiondoke, kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tutakuwa tunayaangazia baada ya muda usiokuwa mrefu.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Undugu Matukio. Tusonge mbele. Baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wamezidi kuikosoa serikali ya kitaifa wakisema imefeli Wakenya kwa kuendelea kuwanyanyasa. Wakizungumza walipohudhuria ibada ya Jumapili eneo la Kitengela, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamenyoshea kidole cha lawama kutokana na visa vya mauaji, utekaji nyara na kukamatwa kwa baadhi ya viongozi na wanaharakati wanaoikosoa serikali. Haya yanajiri huku mfanyabiashara Jimmy Wanjigi akibaini kuwa damu ilimwagwa nje ya lango lake kama njia moja ya kumtisha.
Baada ya mamia ya Wakenya kukamatwa na wengine kutekwa nyara na watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z, viongozi wa upinzani wameshtumu uongozi wa Kenya Kwanza wakisema umefeli kwani umekuwa ukiendeleza visa vya mauaji kwa Wakenya, kuwateka nyara pamoja na kuwanyanyasa.
Nchi yetu hii ya Kenya imekuwa nchi ambao maisha ya binadamu imekuwa kitu kidogo sana kama karatasi ya kitabu. Juzi kwa Kore kulikuwa wasichana waliuawa huko, walipatikana huko, na ule ambao walisema alifanya sasa ametoroka na hajapatikana.
Kufuatia mvutano unaoendelea kushuhudiwa baina ya wandani wa Rais William Ruto na wale wa naibu wake Rigathi Gachagua, Kalonzo alikuwa na haya ya kusema.
I want to suggest mambo ya Kenya Kwanza kule kwa bunge, let them wanyoroshane huko. But because they are going to tell us a lot. We want them to tell us a lot more so that the country can be free. Lakini msio watu patiwa shilingi 100,000, 100,000 unaweka sahihi. We don't want to go that way. This is not the nation that the founders of this country, the forefathers, envisaged.
Viongozi hao wakibaini kuwa iwapo Gachagua ataondolewa mamlakani, basi itafaa wabunge pia wabandue pamoja na Rais William Ruto.
Na tunasema kitu moja kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu Ruto Walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani through impeachment, tunataka waende wote wawili nyumbani, si ndio? Wakufe dereva, wakufe makanga.
Tunaposema Ruto must go, sio Ruto peke yake, ni Ruto na vifaranga yake yote. Na msigojee jamani, msigojee atende lolote la maana. Amekataliwa kule nje, hata hapa nyumbani tuachane na
Haya yanajiri wakati ambapo mwanabiashara Jimmy Wanjigi anadai alipata damu imemwagwa nje ya lango la nyumba yake asubuhi ya leo.
Today, or last night, they've come here, the same vehicles, and they have poured blood at my gate. This is every single day they are doing this. We are trying to be as evasive as possible, but what I want to tell you is that we are not intimidated, either me or my family.
Viongozi hao walizungumza haya walipohudhuria ibada ya Jumapili eneo la Kitengela. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tuondokane na masuala ya siasa mtazamaji. Na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameshtumu visa vya dhuluma za kijinsia ambazo zinaendelea kushuhudiwa nchini haswa kutokana na mzozo ama mizozo ya kimapenzi. Gavana Wavinya amewahimiza vijana kutafuta njia mbadala za kutatua tofauti hizo. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Mayuni eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, Gavana Ndeti vilevile amewashauri wakulima kuanza kujiandaa kwa ajili ya upanzi wa msimu wa mvua ujao, akidokeza kuwa serikali yake imetenga fedha za kutosha kusambaza ama kusambazia wakulima mbegu za upanzi.
Kuna hii issue ya gender based violence. Msichana akikosana na kijana anamuua. Kijana akikosana na msichana anamuua. Sasa ukiwa rafiki yako, si unajua hata utafungwa bwana. Utafungwa. You cannot kill somebody, hawezi kuwa mtu na uachiliwe hivyo tu. Kwa hivyo nawaambia, kwani unaua huyo msichana? Ni msichana. Beautiful ones are not yet born. Wengine bado wanazaliwa wasichana warembo bwana. Usiende kuwa mtu ati kwa sababu umekosana na yeye unafikiria hiyo ndio mwisho. Unaweza hata kupata mwingine mzuri kushinda huo. Kama ni kijana, tafadhali msichana usiwe kijana. Watu wetu waanze kutayarisha mashamba sasa. Waanze kutayarisha mashamba kwa sababu mvua inakuja na mbegu ninawanunulia. Kwa hivyo waanze kutayarisha, tumeweka over 50 million ya kununua mbegu, kwa hivyo waanze kutayarisha mashamba yao. Mvua tu kabla haijaanguka hivi tuweze kupanda. Hapa Kenya mahali tumefika, tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Na tunamuuliza Mwenyezi Mungu asimame na sisi kwa sababu tunajua yeye mwenyewe anapenda nchi yetu ya Kenya. Wacha Mungu atuongoze kwa njia zake na sio njia zetu.
Serikali ya kitaifa imeorodhesha na kupiga marufuku zaidi ya mashirika 500 ya uajiri katika mataifa ya kigeni kwenye harakati ya kuwalinda Wakenya wanaosaka nafasi za kazi ughaibuni. Kulingana na katibu wa kudumu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime, uchunguzi kuhusu mashirika hayo yanaendelea ili kubaini madai yaliyoibuliwa dhidi ya mashirika hayo.
Tumekuja hapa tuwaelezee kwanza zile kazi ambazo tuko nazo ughaibuni na hata hapa hapa Kenya. Manake kama mnavyofahamu tuko na National Employment Authority ambayo inahakikisha kazi za ng'ambo are guaranteed. Sio kwamba ni kazi ambazo zinawekwa huko watu waende wakataabike na pengine haziko. Na pia hapa hapa Kenya, the object of the National Employment Authority is basically to secure employment for Kenyans within and also outside the country. And that is the reason why we are here. We have embarked on a strategy. Tuende mashinani, tuingiane na wananchi, hasa vijana ambao wako na maswali mengi kuhusiana na programs na projects za serikali, tuweze kuwajibu vikamilifu. Kulikuwa na kampuni karibu 1,000 ambao kazi yao ni kutafutia Wakenya kazi huko ng'ambo, lakini tukagundua wengi wao ni wakora, ni briefcase private recruitment agency, rogue recruitment agency, wale ambao wanachukua Wakenya Wanawaambia watapatia visitors visa ili waende huko ng'ambo, lakini mwishowe Wakenya wanapata wako taabuni wakiwa huko nje. So kile ambacho tumefanya, tumezipunguza kutoka 1,000 kwa wakati huu ni kama 500 peke yake. There is a very stringent vetting process that has been put in place. We involve all security agencies and government ministries ili kuhakikisha Wakenya wasidanganywe. Na kile ambacho tunasema ni hiki: kijana yoyote ambaye anahitaji kwenda ng'ambo kufanya kazi, you must access the National Employment Authority website. Mkiangalia website ile, zile zote ambazo pengine zimekaguliwa vyema, ziko sawasawa, are in black, lakini zile ambazo tunajua ziko na dosari, ziko na tashwishi, they are all in red. So we are telling young people to avoid the ones that are in red and only deal with the ones that are in black.
Zoezi la uchaguzi wa katibu na msaidizi wake katika muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi nchini KNUT tawi la Bungoma umeahirishwa baada ya walimu kukosa kwenye sajili rasmi ya wapiga kura. Zoezi hilo lilianza vema ila vurugu zikazuka baada ya takriban walimu 300 kukosa kwenye sajili hiyo licha ya wao kuwa wanachama halali. Hata hivyo, uamuzi wa kufutilia mbali uchaguzi huo uliafikiwa hadi sajili hiyo itakaporekebishwa, hatua ambayo iliungwa mkono na mgombea wa ukatibu Dennis Masai na msaidizi wake Brenda Chengoli.
Tumekuwa na tumaini kubwa kwamba hii kura itakuwa ya haki na ukweli. Licha ya matumaini yetu, siku ya leo tumepigwa na butwaa kupata ya kwamba walimu wetu kutoka kanda ya Sang'alo na kanda ya Mwibale wengi wao hawakupatikana katika sajili ya walimu. Kipata ya kwamba kuna shule ambazo kutokea kwa mwalimu mkuu, shule karibu 8 ambazo hazikupatikana pale. Shule yangu ambayo ninafunza kama katibu, tukiwa walimu 17, ni jina langu peke yake iliweza kupatikana pale.
Kura hizo zimekataliwa na walimu, na SG ambaye ni Bwana Oyu ametangaza kuwa kura hizo pia yeye ameziona pia haziko sawa, na ametangaza kuwa kutakuwa na tarehe mpya.
Siku ya leo tunataka kutangaza ya kwamba nimekuwa mshindi. Jumatatu mnipeleke ofisini nianze kazi. Hiyo Masai aliresign asubuhi, yeye sio tena sio acting. Wakati alisimama kiti hiki aliresign asubuhi ya leo. Hii branch haikuwa na executive secretary, na mimi vile nimekuwa mshindi, naomba nyinyi wote muje asubuhi mapema muniingize katika hiyo ofisi.
Na kutoka kaunti ya Bungoma sasa tuelekee kaunti ya Kisii. Na huku ulimwengu ukitarajia kuadhimisha siku ya wazee duniani wiki ijayo, wazee kutoka kaunti hiyo ya Kisii sasa wamepata kila sababu ya kutabasamu baada ya mashirika ya kijamii kuwaandalia sherehe na kuwapa msaada wa bidhaa za kimsingi. Wazee hao wakitumia fursa hiyo kusimulia baadhi ya changamoto ambazo wanapitia vijijini, haswa baada ya wanao kuelekea mijini kujiimarisha kiuchumi. Wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa kuimarisha fedha za wazee hao ili waweze kuwa na maisha bora. Immaculate Karemi na makala spesheli kuhusu undugu na jamii.
Ni mamia ya wazee waliokusanyika katika kijiji cha Nyagesa, kaunti ya Kisii kwa ajili ya hafla iliyoandaliwa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ingawaje serikali imetenga fedha za kuwasaidia wazee hapa nchini, bado wazee wanazidi kupitia changamoto si haba maeneo ya vijijini kwa kuwa wengi wao wamesalia peke yao baada ya wanao kusafiri kuelekea mijini. Aidha, katika sherehe hiyo iliyopangwa na shirika la Bubasi kutoka kaunti ya Kisii na mashirika mengine, furaha isiyo na kifani ilitawala nyusoni za wazee waliohudhuria. Mbali na chakula walichokila katika sherehe hiyo, wazee hao pia wameweza kupokea misaada ya blanketi na bidhaa zingine za kujikimu kimaisha.
Professionals have organized to celebrate our elderly today, and that's the reason we were here today to celebrate with our elderly. You know, they face a lot of challenges. In the country, we have about 3 million elderly persons.
And these older persons face a lot of challenges. Most people support them, their youngsters are moved to towns.
Washikadau katika sekta ya afya pia wakitumia nafasi hiyo kuwahamasisha wazee hao kuhusu mpango mpya wa afya ya kijamii SHA ambao umeratibiwa kuzinduliwa tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu.
And today we are here as administrators to actually take advantage of the gathering that is here so that we can sensitize members of the public on matters health, and more so recently we were tasked with the sensitization and registration of SHA.
Wazee hao wakieleza changamoto wanazozipitia kila siku, hawakuficha furaha yao kwa kupelekewa sherehe hiyo na kwa bidhaa walizozipata.
Mimi nakaa kwangu vibaya sana, mke wangu aliaga na tena mimi iko na njaa mbaya sana, lakini sasa mnanisaidia hii, nitaenda kukula.
I thank you for what you have given us, such as this blanket. I don't know even this blanket. I wish God may bless you what you have done for us.
Taifa la Kenya linapotarajia idadi ya wazee kuongezeka ifikiapo mwaka wa 2029, kauli mbiu ya sherehe ya mwaka huu ni kuzeeka kwa heshima. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na kocha wa kikosi cha Ulinzi Starlets Joseph Wambua amepumzishwa nyumbani kwake eneo la Kasayani, Kibwezi, kaunti ya Machakos. Kocha huyo aliugua kwa muda mfupi kabla ya kuaga dunia. Alihudumu katika timu hiyo tangia mwaka wa 2018 hadi mwaka wa 2024. Pia alikuwa ameanzisha kituo cha kutoa mafunzo ya soka katika eneo la Kasayani kuwasaidia vijana chipukizi.
Mwaka wa 2014 ndio nilianza kuita hao vijana kutoka timu mbalimbali, tunakuja tunaketi, nikawaambia nataka tuunde kikosi kimoja. Kuna Kisaani football team, sasa hii tukaita Kisaani Youth Soccer Academy, tukaanzisha academy. Sasa nikatoa sasa akakuwa yeye ndio coach, mimi ndio team manager. Tukachukua pesa mimi na yeye, tukaenda tukanunua hizi jazi na tukakusanya vijana, kuna wengine hawako, na kutoka pale tukaanza timu. Alikuwa anatoka Nairobi anakuja wakati tuko na game, anawafanyisha mazoezi, game tu tuna win, tukakuwa the best team in Kikumbulyo North.
Coach Wambua alikuwa coach mwenye alikuwa na ambition every time, alikuwa anatufunza mengi na what he has left behind kwa team ndio tutaendelea ku build nayo the future. We have been through many tournaments, amekuwa akitusaidia na tutaendelea ku build what he has been doing in the past years, na pahali ameenda tutaendelea ku make him proud. Alikuwa a very ambitious person mwenye alikuwa ukiangalia the other coaches, he is a person mwenye ana stick na plan yake, ana akisema this is what is to be done, you have to do that. Kama discipline, mambo ya discipline ako very different from the other people.
Nikukumbushe tu mtazamaji kuhusiana na mechi ya Manchester United na Tottenham ambapo imeweza kukamilika kwa Tottenham kuicharaza Man U mabao 3-0. Sasa ni wakati wa kuangazia jumbe zako mtazamaji. Namuona Wycliffe Ongeri anasema nikiwa Athi River nafuatilia vipindi vyenyu unyo kwa unyo. Namuona mwingine vile vile anasema Gachagua anazingatia maeneo ya Mlima Kenya pekee, aende nyumbani. Ni James Musyoki nikiwa Nunguni Kilungu. Namuona Bernard Kilonzo anasema nafuatilia nikiwa Mbavuni Salvation Army Mbooni, matangazo yenyu yanavutia sana. Katika mtandao wa Facebook namuona anasema following from Impori, Kajiado Central, Mapatano South, tuko pamoja. Ni Jonathan Kasupa. Vile vile namuona Mwingine namuona anafahamika kama Bernard Kiosh anasema watching from Machakos. Hongera sana kwa kazi kuntu, tunazidi kuwafahamisha, kuwaelimisha na kuwaburudisha tukiwa Ekik Media News Gang watching from Mitaboni. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu kwa awamu hii ya sasa. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Hadi wakati mwingine, nasema shukran sana kwa kutazama taarifa zetu na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.